Inawezekana tuongeze mapato ya kahawa kutoka kilo 3, 4, 5 tufikishe kilo 15 kwa mti mmoja. Tutaongeza mapato kwa njia gani? Ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mkulima anapata mbolea kwa bei ya chini. So tutakubaliana ya kwamba we must reduce the cost of inputs. Na kupunguza gharama ya inputs haihitaji ati Kiswahili mingi ama Kiingereza mingi. Wakati nilichukua kama waziri wa kilimo, fertilizer ilikuwa karibu shilingi 5,000. Tukafanya kazi na mzee Kibaki, tukateremusha ikakuja 2500. Saa hii imerudi tena 6,000. Mimi nataka niwaambie tutaiteremusha tena chini mpaka ikuje hiyo hapo shilingi 2,500. Ndio kila mkulima aweze kuweka mbolea ya kutosha kwa kahawa yake, kwa chai yake, kwa ile sectors yote ambayo inahitaji fertilizer, ndio tuongeze ile inaitwa productivity ya mkulima. Ile mti ambayo uko nayo saa hii ambayo unavuna kilo 5, unaweza kuvuna kilo 15 tukikusaidia kupunguza gharama ya mbolea na zile inputs zingine.